Na Yesu asifiwe. Ya, ni wakati mwingine tena ambao bila shaka nimekuja tena mbele yako, nami nikiwa na ujumbe unaosema ya kwamba mambo manne yatakayokufanyia uwe mhubiri wa kweli na usimame na kweli mpaka mwisho wa maisha yako. Kwamba mambo manne yatakayopelekea ama yatakayokufanya uwe mhubiri wa kweli, lakini pia usimame na ukweli huo mpaka mwisho wa maisha yako. Ni kweli ya kwamba unaweza ukaanza na maisha ya kuwa mkweli, lakini shida huwa sio kuanza, yani shida huwa ni kumaliza, utamalizaje mwishoni? Mtu mmoja aliyekusema ya kwamba ni heri mwanzo mbaya alafu ukawa na mwisho mzuri. Kwa hiyo ni bora uanze vibaya lakini ukamaliza vizuri. Sasa anazungumzia mambo manne yatakayopelekea ama yatakayokufanya uwe mhubiri wa kweli, lakini pia baada ya ukweli huo usimame nao mpaka mwisho wa maisha yako. Yaani sio kuwa mkweli mwanzoni, kwa sababu kipande kikubwa cha wanadamu wengi walikuwa wakweli mwanzoni, lakini shida ilipokuja kujitokeza ni kwamba kusimama na ukweli ule mpaka mwishoni. Hilo ndio nazungumzia, ya kwamba mambo manne yatakufanya uwe mhubiri wa kweli, usimame na ukweli huo mpaka mwisho wa maisha yako. Yaani hata kama jeshi ya kwamba hapa katikati utakutana aina gani ya vitisho, aina gani ya vitu ambavyo vitapelekea kwamba vikuzofisha kusema kweli yako, ama vitapelekea kwamba ule ukweli uliozungumza uweze kuupinga. Hapana, nazungumza kusema na ukweli ambao utakutana vitisho fulani hapa katikati, lakini bado ukweli ule bado unazidi kuzungumza. Yaani kama ulisema ya kwamba nyeusi ni nyeusi, ulisema ya kwamba kitu kile ni uovu, kitu kile ni dhambi, kitu kile ni haki, hata kama akija mtu aina yote, hata kama akija mtu wa cheo chochote kile, bado usemi wako na mtazamo wako kuhusu ukweli ule hautaweza kupinga ama utaweza kuusaliti. Sasa ndicho naenda kuzungumza mahali hapa, ya kwamba mambo manne yatakayokufanya uwe mhubiri wa kweli, lakini pia hiyo ukweli uweze kusema nao mpaka mwisho wa maisha yako. Jambo la kwanza ni kuwa mtu wa ibada sana. Ni kuwa mtu wa ibada sana. Mtu wa Mungu, ni kwamba kiujumla ya kwamba katika dunia hii ya kwamba mwanadamu yeyote yule ambaye atajaribu kuishi maisha yake, tumewaona watu ambao wamesimama sana kuishi maisha ya haki ama kuwa wa kweli, lakini baada ya kutokuwa na msaada wa ziada, hasa msaada unaotokana na ibada, ule ukweli waliusaliti, ule ukweli waliupinga. Lakini nitaenda kuonesha wanadamu ambao walisimama na kweli mpaka mwisho wa maisha yao, lakini nyuma yake ulikuwa uwezesho wa ibada uliowafanya hata kama hapa katikati ama mwanzoni mwishoni wakutana vitisho fulani, lakini bado ule ukweli haukuweza kuusaliti. Sasa ni kuwa mtu wa ibada. Jambo la kwanza ni kuwa mtu wa ibada sana. Kitendo, kwa sababu ni kuwa mtu wa ibada, ni ibada gani nazungumzia? Nazungumzia ibada ya kwenda kujadili vitu hasa kuu, hasa vitu vitatu vikuu. Kitu cha kwanza ni kitu cha kupata elimu ya kujua utu na haki, lakini pia kujua ukweli, alafu na pia kwenda kujua jinsi ya kutenda na kuishi jinsi unavyotakiwa kuishi. Lakini pia jambo la pili ni kuwa mtu muombaji sana. Alafu jambo la tatu basi ni kuabudu, kusifu na kumwabudu Mungu. Sasa katika ibada hii sisemi zile ibada ambazo ni za kwenda kwa sababu ya kwamba ni kwenda madam kutimiza wajibu tu ya kwamba nimefika leo ibadani. Yaani nimefika tu leo ibadani, nimeenda ibadani, nimetoka ibadani, nimerudi. Hapana. Nazungumzia ibada ya kwenda kuabudu serious, kwenda kumtafuta Mungu aweze kuonekana, kwenda kujadili vitu vitakavyopelekea uweze kurudi kwenye asili yako, uweze kujua kwamba mahali hapa mimi ni mwanadamu, lakini pia uweze kusimama na ile haki na pia ukajua jinsi ya kutenda haki na kuweza kuishi nayo na kuweza kuiendeleza ama kwenda kuwafundisha wenzao wengine ya kwamba haki ni namna hii. Kwa anazungumzia ibada namna hiyo. Sasa jambo la kwanza ni kuwa mtu wa ibada sana. Ni kuwa mtu wa ibada sana. Mtu wa Mungu, ni kwamba kiujumla tu ni kwamba ukitaka usimame na haki ya kweli ama ukitaka kusema uwe mtu wa kweli mpaka mwisho wa maisha yako, ni kwamba kwa sababu kwa kadri tunavyozidi kuabudu ama tunavyozidi kufanya ibada kwa muda mwingi, kuomba sana, kusikiliza mafundisho, kuabudu na kuendelea kumsogelea Mungu kwa namna zote, ndivyo kwa kadri Mungu anavyozidi kuondoa ile hofu ya kifo. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata kama hapa katikati kutana jambo fulani la hatari sana kuhusu haki, bado hautaweza kuwa na wale kulisaliti. Kwa nini?
Ya kwamba uwezesho wa ibada, kwa sababu kadri tunavyozidi kufanya ibada, kwa kadri tunavyozidi kufanya ibada kwa muda mwingi sana na kuendelea kumsogelea Mungu, ndivyo Mungu anavyozidi kuondoa ile hofu ya mauti. Kwa unajikuta kwamba unakuwa ni mtu wa haki, mtu wa kweli. Ile kweli hata kama utakutana na kitisho fulani, lakini bado ile kweli utasimama nayo. Sasa nitakusomea kitabu mahali hapa. Nitaenda kusomea kitabu mahali hapa katika kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Biblia inasema mahali hapa ya kwamba Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa imekaribia. Basi tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, tuonyane katika maovu, tuonyane, tuoneshane katika ukweli, katika wema. Hata kama ni mtu fulani ambaye anakuwa na hatari fulani ama na utisho, lakini ikiwa ataenda kinyume, basi umuonye. Kwa hiyo kitendo cha kumuonya alafu na uwezesho wa ibada, hata kama alikuwa kitisho, bado ile nguvu ya ibada na uwezesho wa Mungu ambao uko ndani yako bado utaweza kusaliti, kwa sababu kadri unavyozidi kuabudu ndivyo Mungu anavyozidi, kwa sababu kadri unavyozidi kufanya ibada kwa muda mwingi, alafu ule utu ukazidi kuingia na ule ukweli, ndivyo hofu ya mauti na kifo inavyozidi kuondoka ndani. Kwa hiyo hata kama utakutana zile hatari, bado wewe hautaweza kuwa ni mtu wa kuogopa hatari. Sasa nikakusomea andiko lingine mahali hapa katika kitabu cha Yohana, Luka sura ya 2 mstari wa 49. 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 Biblia inasema hapa ya kwamba akamwambia, kwani kunitafuta hamkujua kuwa imenipasa kuwemo nyumbani mwa baba yangu? Kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo nyumbani mwa baba yangu? Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Huyu alikuwa ni Yusufu na Mariamu mke wake. Baada ya kuwa ameondoka naye mahali fulani kwenda Yerusalemu kule, basi akawa walipogeuka nyuma wakawa wamemkoswa, lakini wakamkuta ameingia nyumbani mwa baba yake kwenda kupata maarifa, kwenda kupata ujasiri, kwenda kupata utu, kujua haki ya kujua namna ya kutenda haki na kujua namna ya kuishi na watu. Sasa wakati anamuuliza maswali yeye baada ya kuwa amemfuatilia, akamwambia kwamba kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba imenipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu? Hamkujua ya kwamba imenipasa kuwemo nyumbani mwa baba ambao wanapata ujasiri, ambao wanapata maarifa mengi, ambao wanapata akili, ambao wanapata binadamu, ambao wanapata utu, ambao wanapata namna na jinsi ya kujua kutenda na jinsi ya kujua kunena, ambamo ni mwenye chanzo cha hekima, pale mna chanzo cha ujasiri wa kuzungumza haki na kusema na ukweli mpaka mwisho wa maisha yangu. Hamkujua kunitafuta. Kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba nipasa kuwa nyumbani baba yangu? Kwa hiyo unapozungumza maisha hayo sasa, ukiangalia Yesu, jaribu kuangalia background ya maisha yake, ni moja ya mtu ambaye hakuogopa kusimama na ukweli, na ndiyo ilipelekea mpaka na ndiyo ilipelekea hadi umauti au ukamkuta kwa sababu ya kusimama na ukweli. Katika maandiko alisema ya kwamba mpaka nimuite Herode mfalme, yule ni mfalme ya kwamba akamwambia mbweha ya kwamba siku tatu nipo mahali hapa, nikimaliza nitaondoka. Lakini pia akasema ya kwamba nyinyi ni wana wa majoka. Lakini ukiangalia kwamba kwa nini alikuwa na ujasiri huo, kitendo cha kumwambia mfalme, rais wa nchi, ya kwamba wewe kamwambieni mbweha, siku tatu nitakuwa mahali hapa nikihubiri, nikimaliza nitaondoka, nitakuwa mahali hapa nikiponya. Ule ni ujasiri uliotokana na zao la kuwemo nyumbani baba yake siku nyingi. Ni ujasiri uliotokana na zao la kuwemo nyumbani siku nyingi. Lakini pia kitendo cha kuambia kwamba kawaambieni wale mbweha, kawaambieni nyie wana majoka, wana majoka, nyie mafarisayo wanafiki. Kila ni kitendo ambacho ujasiri ule ulitokana kukaa siku nyingi sana nyumbani baba yake. Ule ndio ujasiri. Lakini pia nitaenda kusoma mahali hapa katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura 27 mstari wa 4. Inasema huyu ni mfalme Daudi ya kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa baba yangu mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana, kutafakari kanuni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Sasa jaribu kutazama maisha ya Daudi. Daudi Jaribu kuangalia maisha ya Daudi, jaribu kuangalia maisha ya Daudi, utambue kwamba Daudi ndiye kiumbe aliyemua Goliati. Sasa ujasiri ule ulitokana na ibada. Mtu wa Mungu, hauwezi kusimama na kweli, ukweli. Hauwezi kusimama na ukweli mpaka mwisho wa maisha yako ikiwa hautakuwa mtu wa ibada sana. Na ibada ile ni ibada ambayo ni ibada kweli kweli, ambayo ndio ulikuwa kusudio la Yesu kuja kuleta ibada. Ibada kujadili utu, ibada ya kuomba sana, ibada ya kusikiliza mafundisho kwa muda mrefu, na ibada ya kuabudu. Ile ibada, kwa sababu kadri unavyozidi kuifanya ile ibada, ndivyo itakavyozidi kuumbika juu ya maisha yako, na kitendo kile kitapelekea hata hofu ya mauti kwa habari ya kweli hautaweza kubadilika. Kwa anasema ya kwamba neno moja nimetaka kutoka kwa Bwana, nikae nyumbani babangu siku zote maisha yangu, nitazame uzuri wake. Ule ujasiri wa Daudi, ile kweli ya Daudi ya kuishi maisha ya kweli, ile ndio iliyopelekea Daudi kwa sababu ya kukaa nyumbani kwa babake siku nyingi, ya kukaa nyumbani ama hemani mwa Bwana kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, kwamba ni kuwa mtu wa ibada sana, ni kuwa mtu wa ibada sana. Ukitaka uwe mtu wa kweli ama mhubiri wa kweli, uwe ni mtu wa ibada sana, na ibada ile isiwe ibada ya kuruka mikwaya tu na kutangazana matangazo ya kwamba tunategemeza mchungaji hapa, mchungaji hajavaa suti, mchungaji anakula vibaya hapa, inatakiwa tukaimbe kwaya. Yaani ibada ya kusifu, kuabudu, kuomba, kusikiza mafundisho. Ukifanya ile utakuwa mhubiri, yani ukitaka kusimama na ukweli, uwe mhubiri wa kweli mpaka mwisho wa maisha yako, uwe ni mtu wa ibada sana. Kadri utakavyozidi kufanya ibada, acha hizi ibada ambazo wanafanya wahubiri walio wahuni hao wa mitaani humo, ambao inapelekea wao woga, ukija wanaunga tu ya kwamba sasa hivi sisi hapa tumekuwa, acha hao. Lakini ibada kabisa, ibada kabisa ambayo ilienda kwenye kilindi cha Mungu walio kabisa, ikamtoa Mungu kule chini, ikamleta kwenye maisha haya, kwenye muonekano na kwenye sura, kwenye ufalme, ikabadilisha muonekano. Ile ibada yule mwanadamu alivyoitenda, alivyoifanya, basi hakuangalia hatari kwa habari ya ukweli alikuwa akiufahamu. Hata kama ilikuja hatari yoyote mbele yake, yeye alisimama na ukweli ule kwa sababu ya uwezesho mkubwa uliotokana na ibada, kwa sababu ya kuwemo nyumbani mwa Baba siku nyingi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, ya kwamba ni kuwa mtu wa ibada sana. Lakini pia jambo la pili ni kuwa mtu wa kazi za uzalishaji, ni kuwa mtu wa kazi za uzalishaji, kazi zako za uzalishaji ambazo kwa kazi hizo hautakuwa tegemezi kwa mtu mwingine, hautakuwa tegemezi. Jambo la pili, kuwa mtu wa kazi ni kuwa mtu uliye na kazi za kwako za uzalishaji. Ukitaka uwe mhubiri wa kweli, usimame na kweli mpaka mwisho wa maisha yako, basi uwe ni mtu mwenye kazi za uzalishaji, yaani uwe na kazi za kwako binafsi ama kazi yako binafsi ambayo kazi ile itakuwa na uhalali wa wewe kukulisha, itakuwa na uhalali wa wewe kuishi maisha ya aina yoyote yale pasipo kuwa tegemezi ama kumtegemea mtu fulani. Kwa nini nazungumza haya? Jibu ni kwamba watu wengi walikuwa ni wa kweli, lakini baada ya kuwa ni watu ambao hawakuwa na kazi ambazo ni kazi ambazo ni certain, kazi ambazo ni kazi maalum specific, ni kazi ambazo tuseme ya kwamba ni kazi maalum, kazi maalum. Basi baada ya kusimama na kweli, wakakutana mtu fulani ambaye alijaribu kuwapa onyesho fulani ya kwamba ngoja mtoto mjaribu tumpe pesa hii. Basi watu wale walibadilisha ule ukweli, wakaanza kuupinga, kupeleka kwenye kuwa uongo. Ukiwa ni mtu wa kuwa na kazi, kutokuwa ni mtu tegemezi, kutokuwa ni mtu ambaye haumtegemei mtu mwingine, utasimama na ukweli. Kwa sababu kipande kikubwa ya kwamba mwanadamu yote unaona kwamba anasaliti ukweli kuwa uongo. Kusudi yake na nia yake ni kutaka tu ya kwamba anataka apate tumbo kulilisha. Lakini ukiwa ni mtu mwenye kazi ya kuzalisha, utakuwa ni mtu ambaye utasimama na kweli mpaka mwisho wa maisha yako, kwa sababu ile itapelekea kwamba hata kama utakutana na kitisho fulani, kwa sababu wahubiri wengi sasa hivi, wahubiri wengi mitaani kule, wengi wameacha kuzungumza kweli baada ya kuwa wameonyeshwa asali fulani, baada ya kuwa wamepewa vipande 30 vya fedha. Hii ndio ilipelekea mpaka Yuda Iskariote akamsaliti Yesu baada ya kuwa amepokea vipande 30 vya fedha. Sasa ukiwa na kazi za uzalishaji, hizo zitakupelekea uwe ni mtu ambaye hata kama utaongwa kwa sababu ya kusaliti ukweli, hautaweza kusaliti kwa sababu utakuwa mwenyewe kujitegemea. Sasa nikusomea katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 9. Wathesalonike sura ya 2, kitabu cha Wathesalonike mahali hapa, kitabu cha Wathesalonike, Tesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Wathesalonike wa pili wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasema ya kwamba Sema kwamba maana ndugu, mnakumbuka tabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi Injili ya Mungu. Nitarudia Watesalonika wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi Injili ya Mungu. Hapa ni katika kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, ya kwamba basi kumbukeni ya kwamba sisi tulipokuwa huko tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu. Watu wengi usaliti ukweli kuwa uongo kwa sababu ya kutokuwa na kazi za uzalishaji. Ukiwa ni mtu wa kujitegemea, ukiwa ni mtu uliye na kazi za kuzalisha, hautaweza kusaliti kitu ambacho unakijua kuwa ni cha kweli, kwa sababu sio ya kwamba watu wengi wanasaliti ukweli kuwa uongo kwa sababu ya kwamba kipande kikubwa mtu huyu anakuwa anataka tumbo lake lisiweze kupungukiwa mahitaji, yaani lisiweze kupungukiwa vyakula. Sasa ukiwa na kazi za kuzalisha, hautaweza kusaliti ukweli. Nitaenda kusoma ndani kitabu cha mahali hapa, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20, Matendo ya Mitume sura ya 20. Tuko kwenye pointi ya pili ya kwamba kuwa na kazi za uzalishaji. Hapo utakuwa mhubiri wa kweli, utasimama na kweli mpaka mwisho wako wa maisha yako. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 31. 20:31 inasema ya kwamba Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 31, mstari wa 31 hadi 38. Biblia inasema ya kwamba, tasoma mahali hapa, inasema ya kwamba kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu ya kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Huyu ni Paulo anasema. Nimekuambia kwamba pointi ya pili ya kuwa mhubiri wa kweli na kusema na kweli ile mpaka mwisho ni kuwa mtu ama kiumbe uliye na kazi za uzalishaji, ama kazi yako ambayo kazi ile itakuwa na uhalali wa kulisha na kujivika pasipo kumlemea mtu wa aina yoyote yule. Anasema ya kwamba Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 31 hadi 38 ya kwamba mchana usiku sikuacha kuonya, ya kwamba kwa kushika kazi hivi mimi hapa Paulo, mimi sikumlemea mtu yoyote, usiku na mchana alifanya kazi na nilifanya kazi na nikahubiri Injili. Yaani Paulo alifanya kazi na ndio maana alihubiri Injili ya kweli, kwa sababu mtu wa Mungu hauwezi ukahubiri Injili ya kweli, ukamhubiri ya kweli kama utakuwa na kazi maalum, kwa sababu utasema kweli, kwa sababu dunia hii tunapoishi katika dunia hii, hii dunia unapoiona dunia hii, watu wengi sasa hivi hawapendi mambo ya kweli. Ukiongea jambo la kweli, hata kama ni wewe ni kiongozi ama mchungaji na washirika wako, wanaanza kukimbia. Sasa ikiwa utakuwa tuna kazi ya kuwategemea wao, ile itakupelekea kwamba uanze kulegeza Injili, kwa sababu hauna kazi maalum ya wewe ambayo itakufanya kwamba uweze kujitumikia mwenyewe na iweze kutoshea mahitaji yako mwenyewe. Lazima utabadilisha msimamo. Sasa watu wengi sasa hivi kutaka kwamba waweze kupromote wewe ni mtu ambaye usiseme kweli, lakini ukiwa ni mhubiri mjanja mjanja, na ndio maana manabii wengi wa mitume, wahubiri wa huni ambao mtaani maalum ni watu ambao wanakuwa na pesa nyingi, kwa sababu ya kwamba hawasemi na kweli, kwa sababu ya kwamba akisimama na ukweli anajaribu kuona kwamba kanisa ni kama ama watu fulani ambao kuna ukaribu nao wanataka wamkimbie. Sasa hii itakupelekea kwamba uweze kuwa mwoga na ule ukweli wako uweze kuupindua kuwa uongo. Kwa hiyo hauwezi kusema na ukweli ikiwa hautakuwa mtu wa kazi zako, hautakuwa mtu uliye na kazi maalum ya kuzalisha ya kwako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo Paulo hapa anasema kwamba sikutamani fedha, sikutamani fedha. Yaani kitendo cha mimi kuwa na kazi maalum ambayo nilikuwa nikiifanya, hii ndio ilipelekea kwamba nihubiri injili ya kweli. Kwa hiyo hata kama mlikuwa watu ambao mlikuja mkiwa na uwezo fulani wa pesa ambao mlijua ya kwamba mimi hapa mtaweza Mtaweza kunibadilisha mtazamo wangu wa ukweli, lakini kwa sababu ya kwamba nina kazi yangu maalum ya kujitumikia, hapo hamkuniondoa kwenye mtazamo wangu. Kwa hiyo Paulo hakutamani pesa, hakutamani kusema, hakuogopa kusema ukweli, na alisema na ukweli mpaka mwishoni. Na ndio maana moja mtu ambaye katika maandiko ama katika historia ya mitume, basi ni moja mtu ambaye ametikisa dunia. Kwa nini? Ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kazi maalum ya uzalishaji ambayo ilipelekea asimame na ukweli hata kama alikutana na watu ambao wanataka kumkimbia ama watu ambao walimwepuka. Lakini kwa nini aliendelea kusema ukweli? Kwa sababu ya kwamba alikuwa na kazi ya kwake maalum. Sasa hilo ni jambo la pili, lakini jambo la tatu mali hapa nasema ya kwamba ni kuwa mtu ambaye vitu vya dunia hii vinakuwa vimekufa ndani yako, ama si vya lazima uwe navyo. Yaani jambo la tatu, ukitaka uwe ni mtu ama mhubiri wa kweli, usimame na kweli mpaka mwishoni, uwe ni mtu ambaye vitu vya maisha haya vimekufa ndani yako. Yaani vitu vya maisha haya, gari, pesa, mke, mchumba, gari, pesa, mali, yaani nimiliki kitu kile, nishike kitu kile. Hivyo vitu vikifa ndani yako, utasimama na ukweli mpaka mwishoni. Nitakusomea andiko mahali hapa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema no, Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 6. Mstari wa 6 sura 6 mpaka 11. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 6 hadi 11 inasema kwamba Biblia, Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 6 hadi wa 11. Biblia inasema ya kwamba walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa wanaotaka kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana imani na kuchomwa kwa maumivu mengi. Katika nimekwambia pointi ya tatu ni kuwa ni mtu ambaye vitu vya maisha haya si vya lazima uonavyo, lakini pia vinakuwa vimekufa ndani yako. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 11 inasema ya kwamba utauwa pamoja na kulizika ni jambo la muhimu, lakini hatukuja na vitu duniani, hatutaweza kurudi na vitu duniani. Tukiwa na chakula mavazi tutaridhika na vitu hivyo, lakini shina moja na mabaya ni kupenda pesa. Sasa mtu wa Mungu hapa, ukiwa ni mtu ambaye vitu vya maisha haya vitakuwa vimekufa ndani yako, kwa sababu wahubiri wengi ambao wamesaliti ukweli kwa uongo ni moja watu ambao wengi wao bado vitu vya maisha vina nguvu. Mwanadamu kabisa, ukitaka kusimama na haki na kweli hadi mwishoni, vitu vya maisha vikifa ndani yako, fedha, gari, majumba, vitu vya maisha haya, ukwasi na utajiri, ukiondoka ndani ya moyo wako kabisa vikaukaufisha, utasimama na kweli mpaka mwishoni. Lakini kwa sababu watu wengi wamesaliti uongo, wamesaliti ukweli kuwa uongo, kwa sababu ya kuwa ni watu ambao fedha na vitu vya maisha havijafa ndani yao. Na ndio maana utakuta kwamba mtu fulani anaambia kwamba kamua mtu fulani anayesema kweli, anaenda kumua. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu vitu vya maisha vinakuwa vina nguvu. Sasa kitendo cha vitu vya maisha kufa ndani ya moyo wako, kufa ndani yako. Mimi hapa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya injili ya baba yangu Mbarikiwa, ya kwamba katupandikizia kujua kwamba mwanadamu ni moja mtu aliye thamani kuliko vitu vya na takataka vya maisha haya. Ni moja mtu ambaye ana thamani kuliko vitu vya maisha haya. Sasa ametuliza kujua kwamba binadamu ndio moja kitu cha muhimu kuliko vitu vya maisha. Sasa hiyo imepelekea kujua ya kwamba hata kama utakuja unionge nisaliti ukweli, siwezi, kwa sababu najua ya kwamba mimi ni wa thamani kuliko vitu vya maisha haya. Kwa hiyo ukitaka uwe mhubiri wa kweli, jambo la tatu, vitu vya maisha haya vimekufa ndani yako. Anasema Paulo mahali katika Timotheo wa kwanza sura 6 ya kwamba tukiwa utaua haki, utu, binadamu huo, tukiwa na hivyo tutalizika. Utaua pamoja na kulizika ndio kitu cha muhimu. Tulikuwa duniani hatuna kitu, hatutatoka na kitu, hatutazikwa na gari. Gari haina mpango wa kutupeleka, pesa hazina mpango wa kutupeleka. Tukiwa na vitu hivyo tutakuwa ni watu ambao tutasimama na kweli mpaka mwishoni, lakini nje na hapo hatutaweza kusema na kweli. Jambo la mwisho nimalizie mahali hapa.
Jambo la mwisho ni kuwa mtu wa haki, mkato mwema, ama kuwa mtu wa haki mwema usioshuhudiwa ubaya. Jambo la nne ni kuwa mtu mwema, mtu wa haki na usiyeshuhudiwa ubaya. Kuwa mtu mwema, kuwa mtu wa haki na usiyeshuhudiwa ubaya wa aina yote. Nikusomea katika kitabu cha Yohana sura 8, Yohana sura 8 hapa, Yohana sura 8, Yohana sura 8 kitabu mahali hapa, kwamba jambo la mwisho ni kuwa mtu wa haki, mtu mwema usiyeshuhudia ubaya kwenye jamii, kwa watu ambao wanakaa nao wasiokushuhudia ubaya. Jambo la mwisho ndo hilo. Kitabu cha Yohana mahali hapa 8:46. Yohana 8:46 Biblia inasema, nakusomea haraka haraka niende na muda hapa, inasema ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi? Nani nikisema kweli mbona ninyi hamsadiki? Huyu ni Yesu. Jambo la mwisho, ukitaka usimame na ukweli mpaka mwishoni wa mhubiri wa haki, ni kuwa mtu mwema, mtu wa haki na mtu usiyoshuhudiwa dhambi. Katika Yohana sura 8 mstari wa 46 anasema kwamba nani miongoni mwenu anishuhudia kuwa nina dhambi? Huyu ni Yesu. Sasa muangalie Yesu kama alisaliti ukweli kwa uongo, alisimama na ukweli mpaka mwishoni. Kwa nini wanadamu wengi tunashindwa kuwa jasiri? Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu kutokuwa na ushuhuda mzuri, yani kwa sababu ya kuwa na makando kando. Lakini ukiwa ni mtu ambaye, ngoja nikusomee mahali hapa nimalizie kitabu hapa, hapo ndio nikafafanue zaidi. Kitabu cha Mithali, Mithali 28, Mithali 28 mstari wa kwanza. Mithali 28 mstari wa kwanza. Mithali 28 mstari wa kwanza inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Waovu hukimbia wasipofuatiwa. Jambo la mwisho ni kuwa mhubiri wa haki. Ukitaka uwe mhubiri wa haki na wa kweli mpaka mwisho wa maisha yako, basi uwe kiumbe usioshuhudiwa dhambi, uwe ni mtu mwema, uwe ni mtu wa haki na mtu usiyoshuhudiwa dhambi. Yesu katika kitabu cha Yohana 8:46 anasema kwamba ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi? Sasa angalia Yesu baada ya kuzungumza maneno hayo, ukweli kama kusema ni moja mtu alisimama na ukweli mpaka umauti. Aliposema ya kwamba hiki ni kiovu, haijalishi ya kwamba alikutana na watu ambao wana vyeo, lakini yeye ukweli aliendelea kusema ya kwamba huu ni ukweli. Katika Mithali 20 anasema ya kwamba waovu hukimbia wasipofuatwa, bali mwenye haki ni jasiri kama simba. Wanadamu wengi tunakoswa kwa ukweli ama tunasaliti ukweli baada ya kuwa tuna makando kando mengi, baada ya kuwa tuna tabia mbovu ambazo tunashuhudiwa nazo mitaani, baada ya kuwa tunashuhudiwa maovu mengi. Lakini ukiwa mtu wa kweli, kwa sababu ujasiri wa mtu ni yale maisha anayoishi. Ujasiri wa mtu ni yale maisha ya haki na maisha ambayo yanakuwa ni ya nuru ambayo anaishi. Ukiwa ni mtu unaishi maisha ya nuru, maisha ya haki, maisha ya ukweli, utakuwa lazima jasiri, kwa sababu hamna mtu ambaye atakuwa, kwa sababu mwanadamu yote akiwa ni mtu ambaye atakuwa ni mwovu, anashuhudia uovu, hataweza kuwa jasiri, kwa sababu ya kwamba atakuwa ni mtu ambaye mara nyingi hata kama kusema ukweli atakwambia yule mtu kwamba kwa nini pale tulikuona, unasema ya kwamba jamani kuzini dhambi, mara tulikuona pale unazini, au hata kusema na kweli yako. Mtu wa Mungu, hayo ndio mambo yatakayopelekea ama atakufanya mhubiri wa kweli. Lakini nje napo utakuwa ni mtu wa kawaida, utakuwa ni mtu ambaye ni mwongo na mnafiki, na utaweza kusema na kweli, na hiyo itakupelekea hata kama utaabudu usizingatie mambo haya, bado haiko mbingu ambayo utaenda. Nikutakia neema Kristo, niseme ya kwamba atakujia tena kwa wakati mwingine, lakini kwa leo niishie hapo. Nikutakia neema Kristo. Mtoto wa simba ni simba. Simba hawezi akazaa panya, lazima simba azae simba. Niseme ya kwamba kwa hayo nikushukuru tena na nikutakia neema Kristo. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.